Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Siku chache baada ya kumalizika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 nchini, askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe Dr. Benson Bagonza ameibuka na tafakuri kuhusiana na ushindi wa kishindo ulioupata chama tawala CCM katika uchaguzi huo. Kupitia tafakuri hiyo, Askofu Dr. Bagonza amehoji endapo ushindi huo wa Chama cha Mapinduzi CCM ni ushindi wa kishindo au kishindo cha ushindi, akitumia dhamira ya kupatikana kwa asilimia 99 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, huku akirejea matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambapo chama hicho tawala pia kiliibuka kidedea kwa kishindo kama hicho kwenye nafasi za bunge, huku pia akipata kishindo kwenye kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Baraza la Mawakilishi Zanzibar, hata viti vya ubunge. Kupitia tafakuri hiyo, Askofu Dr. Bagonza ni kama vile ametilia shaka ushindi huo wa Chama cha Mapinduzi CCM, huku mashaka yake kwa kiasi kikubwa yakionekana kwa namna ambavyo inawezekana matokeo hayo yakapunguza au kudhoofisha uwajibikaji wa serikali kutokana na kile kinachoendelea kwamba idadi kubwa ya vyombo vya maamuzi ikiwemo bunge, baraza la mawakilishi Zanzibar, halmashauri na serikali za mitaa zote zina wawakilishi wa chama kimoja tawala kwa asilimia 99. Kupitia tafakuri hiyo, Askofu Bagonza ameandika haya yafuatayo. Amesema, tumemaliza uchaguzi ulioshinda, wamepata asilimia 99.99 serikali za mitaa na bunge letu bado ni asilimia 99. Huu ni ushindi wa kishindo au kishindo cha ushindi. Tukubaliane, tuna watu wengi ni waaminifu kwa sababu hawana cha kuiba au wanaogopa kukamatwa. Kama wangepata cha kuiba na wakawa hawana wasimamizi, wangeiba tu. Uaminifu haupimwi kwa kutoiba tu, bali kwa kuwa na cha kuiba lakini ukashinda. Jaribu la kuiba. Serikali nyingi ziko hivyo, zinahitaji kusimamiwa, kuchunguzwa, kukosolewa ili zifanye vizuri. Hata katika ulimwengu wa imani, uwapo wa shetani ni msingi wa jitihada za kufundisha uadilifu. Marekani wamemaliza uchaguzi wao, urais umeenda kwa chama cha Republic kilichokuwa chama cha upinzani kabla uchaguzi. Licha ya kumpata rais pia kimepata viti 53 dhidi ya 47 ya Democratic. Bunge ni Congress. Republic wana viti 220 na Democratic wana viti 214. Kwa hiyo rais mteule Donald Trump atakuwa Ikulu bila kuwa na wingi wa kutisha wa wabunge wa kwenye Senate. Democratic ndio walikuwa chama tawala kabla ya uchaguzi. Hali hii inaweza kubadilika baada ya miaka miwili utakapofika uchaguzi mdogo nusu muhula. Kwa baadhi ya majimbo ya bunge na Senate kwenye chaguzi huo, Trump anaweza kukosa wingi kwenye bunge la Senate. Kwa nini? Jambo la kwanza, Wamarekani hawapendi kuweka mayai yote kikapu kimoja, uraisi, ubunge na useneta. Ukipewa uraisi unanyimwa ama ubunge au maseneta ili ujifunze kushirikiana na wapinzani kwa kutumia hoja, sio bunduki. Jambo la pili, check and balance, hawajibishani na msingi wa maamuzi ya kila kitu. Hata kwenye vyombo vya habari ni lazima kikisema kitu shati upande wa pili uwekwe ili wasomaji au wasikilizaji wajue pande mbili za kuamua wenyewe. Kimantiki, ushindi wa kishindo chaweza kuwa chanzo cha mdororo wa maendeleo katika bara letu la Afrika linalopenda sana neno ndio. Tabia ya kuchukia maoni tofauti inadumazwa utundu, ugunduzi na ubunifu. Badala yake dhana ya ndio inakomaza kukalili woga, utii usio na dhamira na kuondoa uendelevu. Katika maamuzi mengi, mfumo wa elimu ndio jiko la kupikia taifa linalohoji kwa nini, au taifa linaloitwa ndio kwa kila kitu. Mfungwa katika gereza la ndio akiwekewa mkate wa funguo za gereza akaambiwa achague moja, atachagua mkate. Mfungwa katika gereza la kwa nini akiwekewa ndio hivyo viwili, anaweza akahoji kwa nini sio vitatu badala ya kuchagua kama alivyoelekezwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimekuwa kikiendelea, watu wengi wakiendelea kuzungumza. Sasa akaendelea kusema zawadi ya mfungwa ni uhuru, sio sabuni ya kuogea akiwa gerezani, kumwachia Huru mfungwa ni sawa na kumweka huru askari magereza anayemlinda. Hivyo ndivyo faida kuu ya uhuru unaofaidisha pande zote. Ushindi wa kishindo ni kujipigia risasi mguuni. Mwenzako akikosa mtu wa kupinga, wanageuka kuwa wapinzani wako ambao hukuwatarajia. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Askofu Bagonza mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa pia ya kuona hichi ambacho kinaendelea. Ezekiel Mtowere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.